Sehemu mbalimbali duniani, wanajeshi wamekuwa alama ya ujasiri na ushujaa, na watu wanapowaona hupata hisia kwamba watu hao ni jasiri katika kila kitu na wanaweza kuikabili hali yoyote. Lakini leo naomba ujue kuwa watu hawa ni binadamu kama wewe. Kuna muda wanaogopa na kujisikia upweke. Licha ya kuwa ndio chombo cha usalama na wanazungukwa na silaha muda wote wakijilinda na kuwalinda wengine, lakini ukweli ni kwamba nao hujiona salama zaidi wakizungukwa na familia na watu wanaowapenda. Hii ni kazi ambayo mtu anapoenda kwenye mission au safari fulani ya kikazi inapaswa kumuaga vizuri, kwani anaweza kurudi au asirudi. Ndiyo maana anaporudi huwa furaha kubwa kwake na kwa familia yake kwa ujumla. Video ninazokuletea leo zilinasa matukio ya wanajeshi kurudi nyumbani baada ya kuwa mbali kwa muda mrefu. Napenda nikuhakikishie kuwa video hizi zitaugusa moyo wako na kuamsha hisia. Jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Mama kazini. Mama huyu alikuwa kazini akihojiwa kuhusu maisha yake na familia yake. Hakujua kuwa mahojiano hayo yalikuwa yameandaliwa maalum kwa ajili ya kumshangaza, yani kumsurprise. Hivyo wakati akiendelea na mahojiano, akahojiwa kuhusu mtoto wake mwanajeshi aliyeenda vitani kwa miezi kadhaa. Hakujua kuwa mtoto huyu alikuwa amerudi na alikuwa nyuma yake. Baada ya kumwona, mama alishtuka hadi akadondoka kutoka kwenye kiti. Hakika upendo wa mama unadumu. Namba 2. Baba amerudi. Watoto wanahitaji sana malezi ya wazazi, kwani hujifunza mengi kupitia wao. Mzazi anaposafiri kwa muda mrefu, bila shaka watoto wengi huwakumbuka sana. Mtoto huyu alisikia mtu akigonga mlango na akaenda kufungua kama ilivyo kawaida. Hakujua kuwa anayegonga ni baba yake mzazi aliyeenda vitani kwa muda wa mwaka mmoja. Tazama mtoto alivyofurahi.
Mommy, Daddy, my daddy's home! I missed you. I missed you, Daddy. I missed you.
Kabla hatujaondoka kwa watoto, hebu mtazame mtoto huyu mwingine alivyofurahi kumwona baba yake. Hakika watoto hufurahi sana kuwaona wazazi. Hebu tazama video hii ya mwanajeshi aliyeondoka nyumbani kwa takribani mwaka mzima akiwa nchi za Kiarabu na leo amerudi kuwa surprise familia yake. Namba 3. Dada anaolewa. Siku ya kufunga ndoa ni siku muhimu sana katika maisha ya mtu na familia yake pia. Ni tukio linalosubiriwa kwa miaka mingi na kila mtu hutamani kuliona. Inahuzunisha kujua kuwa mmoja wa mwanafamilia yako hatakuwepo katika siku hiyo muhimu, lakini wakati mwingine inabidi uelewe tuna mambo mengine yaendelee. Huyu dada alikuwa akifunga ndoa na kaka yake alikuwa vitani kwa muda mrefu, na utaratibu wa kaka huyo kurudi kushuhudia tukio hilo ulionekana kushindikana, na dada akakubaliana na hali kuwa kaka yake hawezi kufika siku hiyo. Lakini kumbe mpango wa surprise ulikuwa umeandaliwa. Wakati akipiga picha, hiki ndicho kilichotokea. Namba 4. Kikapu na mama. Kijana mdogo alikuwa akifanya mazoezi ya mpira wa kikapu. Hakujua kuwa nyuma yake kulikuwa na mtu anayempenda zaidi. Mama yake alikuwa nyuma yake akimsubiri ageuke. Baada ya kumwona mama yake aliondoka kwa miezi kadhaa, kijana akashindwa kujizuia. Tazama mtoto mwingine huyu ambaye anafanya mazoezi ya boxing Ili asiwe mandonga ulingoni. Akiendelea kurusha majebi hapa na pale, anaigundua sauti anayoisikia. Sauti hii haikuwa ngeni masikioni mwake. Namba 5. Surprise kazini. Kuna msemo ambao wengi wameuzoea wakisema ajali kazini, lakini wakati huu haikuwa ajali kazini, bali surprise kazini. Mama huyu ambaye ni mwalimu alikuwa akiendelea na majukumu yake ya kutoa vyeti kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika mwezi husika. Wakati akisoma majina, ghafla aliona jina analolifahamu ni jina la mtoto wake. Tazama alivyopata mashaka. Alihisi kuna mtu anafanana jina na mtoto wake, hivyo akalisoma kwa kusitasita, lakini kumbe kweli alikuwa ni mtoto wake. Hivyo alipoita tu, mtoto wake alitokea kutoka backstage na kwenda kumsurprise mama yake.
Aiden Cunningham. Eric Benson.
Namba 6. Game ndani ya game. Familia hii walikuwa katika uwanja wakisubiri game, wakapata kujulishwa kuhusu video maalum kutoka kwa kijana wao aliye nje ya nchi akilitumikia jeshi la nchi yao. Baada ya kusikiliza ujumbe huo walifurahi sana, lakini bado kulikuwa na surprise zaidi. Mpendwa wao huyo alikuwa ndani ya uwanja huo akiwa tayari kuwa surprise. Ilikuwa furaha sana.
I miss you. I'll see you soon. Oh yeah, by the way, go Hawks!
Kumbe video hiyo ilirekodiwa muda mrefu, si kama walivyodhani wakati wanaitazama. Namba 7. Mwalimu wa mazoezi. Katika video hii, mwanamke huyu alikuwa akifanya mazoezi na mwalimu wake almaarufu kama trainer. Halafu hawa matrainer kuwa nao makini sana. Okay, tuendelee na story. Wakati wakiendelea na mazoezi, mume aliingia na kuchukua nafasi ya trainer ili kumsurprise mke wake. Ilikuwa furaha sana pale mke alipogeuka. Hebu watazame kidogo.
Oh my God! Oh my God!
Lakini maoni yangu ni kwamba kuwa makini na matrainer wa namna hii. Asante kwa kutazama video hii. Okay, unaweza kuniuliza mbona sio ni video za wanajeshi wengi wa Kiafrika? Ukweli ni kwamba wengi hawana huu utaratibu, na pia baadhi hujiwekea taswira ya ukakamavu na kutaka kuogopwa mpaka akiwa katika familia yake. Hivyo vitu kama hivi ni ngumu kufanyika. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shed na kutakia wakati mwema, na tafadhali usiache kuniandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment, na kama bado hujasubscribe, kiukweli kabisa utakosa vingi. Hata mimi ningekuwa mtazamaji nisingesubiri kusubscribe Bongo Fasta.